Sababu ya tatu ya mwisho nitakayotaja, tumesema kuisoma Qur'ani vizuri, kila harfu ipatie haki yake na kwa sauti nzuri. La pili, Qur'ani unapoisoma hasatan ndani ya swala, simama mwisho wa kila aya, si lazima uvute pumzi. Huwezi kusema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, la, just stand alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin, hakadha. Sababu ya tatu ambayo ya mwisho nitakayotaja, tadabbur alayati almaqru'a wa baqiyati aladhkari as-salati wat-tafa'uli ma'aha. You relate na imam anavyoisoma Qur'ani, ama wewe mwenyewe unapoisoma Qur'ani ndani ya swala, na ile adhkari anapoisoma imam, na wewe pia unakuwa ni mwenye kwenda nayo. Mathalan, katika adhkar imam amesema samia Allahu liman hamida, Allah anamsikia mtu yoyote ambaye anayemtaja na kumsifu. Sahabi mmoja alipokuwa ndani ya swala, aliposikia maneno hayo mazito kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema samia Allahu liman hamida, Allah anamsikia yule ambaye anayemsifu Allah. Yule sahabi akasema kama ilivyokuja katika hadith, akasema rabbana lakal hamd, akawa ni mwenye kusema rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Na katika dua nyingine imekuja mpaka mwisho, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta bainahuma ahlu ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Sasa sahabi huyu kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, aliposikia Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Allah anakusikia unapomsifu, akasema rabbana, ewe Mola wangu, lakal hamd, sifa zote njema ni zako, hamdan kathiran, tena iliyokuwa nyingi, tayyiban, iliyokuwa nzuri, mubarakan, iliyokuwa na baraka, mubarakan fihi. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yaona mambo huko juu akiwa ndani ya swala. Alipomaliza swala, falamma nsarafa qala man almutakallim, nani aliyesema ile dua niliposema samia Allahu liman hamida? Qala ana, akasema mimi ya Rasulullah ndio niliyesema. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema raaitu bid'atun wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala, nimeona zaidi ya malaika 30 wanapigania, wanasema mimi ndo nitaandika thawabu yake, mimi ndo nitaandika, nitampelekea Allah. Namna alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wamefurahia. Kwa hivyo unapokuwa ndani ya swala, adhkari ya swala, imam anaposema samia Allahu liman hamida, Allah anakusikia utakapomsifu, huyu mja akasema rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ongeza mila as-samawati wa mila al-ardi wa mila ma shi'ta bainahuma ahlu ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'i dhal jadd minkal jadd. Adhkar ndani ya swala lazima ujue na uzingatie. Kadhalika unapoisoma Qur'ani na unapokuwa ni mwenye kusikiza Qur'ani nyuma ya imamu, lazima uwe ni mwenye kutaamaliana na ile Qur'ani kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mmoja katika masahaba alisema, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laylatan qala idha marra biayatin tasbihin sabbah au marra bisualin sa'al au marra bita'awudhin ta'awadh, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia kupata khushu' ni uisome Qur'ani ndani ya swala vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefanya nini? Tumesema mengi, naongeza hii katika listi yako. Akipita aya sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, subhanallah, kana yusabbih.
Akipita aya Mwenyezi Mungu akizungumza juu ya fadla zake, rahma zake, janna yake, wasalullaha min fadli, Allah asema mulizeni fadla zangu. Ar-Rasul alikuwa haendelei sallallahu alaihi wasallam na kusoma, alikuwa akisimama akisema Allahumma inni as'aluka min fadlik. Akipita aya ya adhabu inayozungumzia juu ya adhabu, Allah akizungumzia watu namna watakavyochomwa, alikuwa akisimama akisema ya Rabbi, nakuomba nilinde na adhabu yako. Na hii hupatikana pindi unapojua Qur'ani maana yake, na ikiwa hujui lugha ya Kiarabu basi ziko tafsiri zimekuja, translation, soma. Nilitoa mfano wiki iliyopita, nasema umepata barua kutoka rais wa Faransa, hujui Kifaransa, utafanya nini? Utatafuta mtu akufanyia translation. Rais mzima amekuandikia barua, na hii ni barua kutoka Allah, Qur'ani. Hujawahi kujiuliza ama hujawahi kusikia vibaya kwamba Allah ananizungumzisha hata sijui ananiambia nini? It has never bothered you. Wewe kama Mwislamu watakana uzingatie Qur'ani hii imeshukishwa ili tupate kuzingatia. Allah asema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab, katika suratu Sad. Kitabu imeshukishwa ili tupate kuzingatia na kujua, lakini utazingatia vipi? How will you understand and ponder about it if you don't understand what you're being told? Umefika miaka 30, 40, 50, hujawahi kufikiria mimi sijui Qur'an, Allah ananiambia nini? It has never bothered you. Allah akijalia leo upate barua kutoka rais wa Faransa, utafanya bidii ujue translation. Fa kaifa risalatu min Allah? Hii Qur'ani ni ujumbe, is a message from Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ole wao wale ambao wanaosoma Qur'ani and they don't understand wala they don't think about it. Ole wao. Ar-Rasul hasemi sallallahu alaihi wasallam juu ya wale ambao wanaosoma Qur'ani, anazungumza juu ya wale ambao wanaosoma Qur'ani na hawazingatii. Kumalizia katika hadithi, Bilal radhiyallahu anhu alikuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam baada al-adhan, amwambia ya Rasulullah, imefika wakati wa swala kuakimiwa, njoo. Akifika anamwona Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam analia, akamuuliza kwa nini na umesamehewa? Akasema nimeshukishiwa aya za Qur'ani kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Wailun liman qara'aha wa lam yatadabbarha, ole wake yule ambaye atakaisoma hizi aya alafu asiwe ni mwenye kufikiria. Aya yenyewe ni katika suratu Nisa. Mwenyezi Mungu asema kama ilivyokuja katika Sahih Ibn Hibban, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liuli al-albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulik wa la tukhzina yawm al-qiyamah wa la tukhzina yawm al-qiyamah wa la tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Leo ukitoka rudia hizi aya mwisho wa suratu Ali Imran. Asema sallallahu alayhi wasallam, wailun liman qara'aha wa lam yatadabbarha, ameangamia yule ambaye atakayesoma hii Qur'ani na asifikirie. Kumalizia, sababu ya kupata khushu' ndani ya swala ni kujua yale ambaye Allah anakuambia. Qur'ani hii haijaletwa tusome kama kasuku, like a parrot, bagbagha. Imeletwa tuizingatie na tufikirie na tufanye amal. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.